Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Karibu sana. Hapa ni maeneo ya Manzese, Dar es Salaam. Niko hapa. Nimekuja na wazo moja tu. Tunafahamu kwamba katika klabu zetu Simba, Yanga, Azam FC na timu nyingine za madaraja ya kati, Mbeya City, Polisi Tanzania, Coastal Union, kuna sajili mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa nyakati tofauti. Kuna wachezaji ambao wanafanikiwa kufanya vizuri sana, lakini kuna wachezaji ambao wanaonekana kama walishindwa kufanikiwa baada ya kusajiliwa kwenye klabu hizi kubwa. Nataka kufahamu maoni ya mashabiki ni yapi, ni wachezaji gani ambao wanakumbuka walisajiliwa kwenye klabu zao na wao wakaona hawakufanya vizuri, ama mjini wanasema kama ni sajili ambazo walipigwa hivi. Tuwasikie na hivi ndivyo wasemavyo.
Ndo yani wako wengi tu ambao kidogo tulipigwa, ambao yani unajua kumkumbuka mchezaji mbaya inakuwaga kazi sana. Sisi mashabiki tunakariri sana wale ambao wanatugia furaha kama Sako, kama Chama, Okwi. Yani hata mtoto mdogo ambaye kazaliwa leo ukimuuliza Okwi anakwambia. Yeye anamjua. Kama Banda sasa hivi sisi tuna wachezaji, kwa sisi tuna wachezaji wazuri sana.
Wewe mchezaji ambaye unamkumbuka haraka haraka, Pape Ndo.
Na huyu nani? Huyu Malawi huyu Duncan Nyoni, Dan Serukuma. Lakini Dan Serukuma tuseme kwamba mechi ilimkataa kwa sababu alikotoka huko alikuwa mfungaji bora. Mavugo alikotoka alikuwa mfungaji bora, ni mechi zilimkataa. Kama sasa hivi tuko na nani huyu Kanuti. Kanuti katoka huko mchezaji bora wa Chani. Kafika hapa kashindwa kidogo yani ana perform lakini sio kwenye uwezo wake. Ndio kwamba sisi wachezaji tunao lakini bado hawajaanza kuperform. Ndio wanaanza sasa hivi. Niambie mchezaji kwenye klabu yote Tanzania, ukiniambia mimi nakupa hela, huko alikotoka kawa mchezaji bora. Klabu yoyote, yani ukimwacha Simba, niambie klabu gani nyingine?
Mimi utanibana ndugu yangu.
Hamna, sio nitakubana, hamna. Sisi tuna nani? Enoch hapa. Kongo katoka, beki bora wa Kongo. Juma Shabani yupo, sijui nani yupo, sijui nani yupo. Kanuti yeye katoka huko. Sako katoka huko. Hapa tuna Boko, hapa tuna nani? Kwa hiyo mimi nakwambiaje, wao watulie, sisi tunanyunyiza tunakuja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Wachezaji wako wengi sana, wachezaji wako wengi sana.
Tutajia walau watatu na wakumbuka.
Mimi naweza kukumbuka kama wachezaji wawili tu hivi. Wachezaji wawili tu. Yule Juma Mbaye yule mchezaji yule mrefu kuliko wote. Yule tumepigwa. Kwa kupigwa kwa dakika Nyoni tumepigwa. Tumepigwa wengi wengi kina Daniel Yakufu. Yani wewe acha wachezaji wengi sana tumepigwa.
Bwana, shukrani sana.
Sasa.
Bwana, vipi bwana?
Safi, shwari.
Wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Wewe Simba ni mchezaji gani ambaye alisajiliwa ukasema da tumepigwa hapa?
Duncan Nyoni.
Duncan Nyoni. Ndio ukaona mmepigwa. Shukrani sana.
Haya.
Mjomba, kweli sijawahi kumuona akicheza sana, lakini namkumbuka Junior Lokosa. Kusema kweli nilitegemea anifanyie makubwa sana kwenye klabu bingwa. Maana ilipokuwa Simba pale nilitegemea ujaji wa Junior Lokosa, na jinsi nilivyomwangalia katika video zake nikajua kabisa ule angeleta msaada mkubwa sana Simba. Ilikuwa ndio mwaka wake wa kufika fainali na kubeba ndoo ya Afrika. Lakini kwa bahati mbaya sijajua matatizo gani yamemkuta, hatukupata kile tulichokitegemea. Nadhani hata mabosi wenyewe wameona wakasema bwana tuache.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa, asante sana.
Kwa mwaka huu?
Kwa kuanzia miaka ya nyuma tu.
Kwa miaka ya nyuma kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Michael Sabong. Pale kwa kweli ule usajili hatukufurahishwa nacho. Kuna wa pili ni usajili wa Razak Feston. Na ulikuwa vile vile sio mzuri.
Ipe?
Ipe naye, Ipe alikuwa ni mchezaji. Ila ndio hivyo hakuja kufiti kwenye kikosi kwa sababu lengo la Yanga lilikuwa sio Ipe. Ipe alikuja tu baada ya.
Kwa Ipe naye mlipigwa?
Tulipigwa.
Shukrani.
Kweli kabisa tulipigwa.
Bana, shukrani sana.
Lakini tulioko nao saizi mwendo wa kula bata. Yaani mwendo wa kuchukua ng'ombe za watu mikoani huko. Kwa sababu huyu Fiston Mayele atamaliza sio mipira tu na ng'ombe vile vile, kila mahali anaenda. Tunaona ameahidiwa mbuzi. Kesho kutwa tunaenda kuchukua mbuzi tena huko. Hawa wewe waache watulie. Hawana kazi yoyote hawa mwaka huu.
Safari kazi wanayo. Hichi kombe hata hicho alichochukua cha Mapinduzi ndio hicho atapigia nacho picha safari. Ndio kumbukumbu itakayobaki kwenye kabati lao.
Bwana, shukrani sana.
Hamna.
Wa usajili wako wengi, siwezi kukumbuka, lakini wako wengi. Na ile inatokana wakati ule pesa hatuna. Kama hela huna, ina maana kwamba lazima uchukue wale wa bei rahisi. Ili kusudi kwamba ni kubahatisha. Kwamba huyu sio ukasema nimepigwa, hapana. Huyu ni wa bei rahisi ili kusudi mimi nipate wa kunisaidia kwa sababu hela sina. Lakini nilipoanza kupata pesa ndio maana nasajili wachezaji wazuri.
Sasa nikumbushe wala wawili watatu ambao mlipigwa.
Hiyo sio kupigwa, sio kupigwa.
Yaani mlisajili wachezaji performance yao ukasema hawana kama tumepigwa wachezaji. Yaani wana kiwango chao walichokuwa wanakionyesha uwanjani.
Kuna wachezaji kwamba kuna wengine viwango vyao ni vizuri huko walikotoka.
Lakini walipofika hapa unaona wamepigwa.
Lakini wakija hapa, kwa mfano Rodi Mavugo kaja kule alikuwa anafanya vizuri, lakini alipofika hapa akawa kaenda vibaya. Yule ni mfumo tu haukuingia vizuri. Kwa hiyo sio kwamba tumepigwa, haukuingia mfumo vizuri, lakini ni mzuri.
Mimi nakuelewa. Mchezaji mwingine? Yaani huko ndo kupigwa kwenyewe.
Sasa usiende kupigwa sababu wewe huna fedha.
Ndo umepigwa sasa. Ndo kupigwa.
Kwa hiyo maana kwamba kupigwa sio unaita kupigwa, lakini sio kupigwa.
Sawa. We twende mchezaji mwingine? Mchezaji mwingine unamkumbuka?
Kuna mchezaji au amepita wengi sana, siwezi kukumbuka wote.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Sio wote.
Shukrani sana.
Kwa hiyo wachezaji ambao timu zetu zinaletewa wachezaji ambao hawana uwezo wapo.
Tukumbushe Yanga Afrika wachezaji gani ambao unadhani mlipigwa?
Wachezaji walikuwepo wengi kama kina Juma Balinya, kina Ipe. Hao wote ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo sawa na wachezaji ambao wako nyumbani kwetu hapa, ambao ni wachezaji wazawa. Kwa hiyo unakuta sasa vilabu vyetu hasa hususan viongozi wanashindwa kujadili, kukaa na kupanga kwamba ni mchezaji gani ambaye tutamleta sisi anaitwa wa kimataifa ambaye uwezo wake ni tofauti na mchezaji wa hapa kwetu. Kwa sababu anapokuwa ni tofauti kiwango chake, ni kwamba yule anakuja kuchukua nafasi ya wale wachezaji wetu ambao tunajua kabisa hawa hawawezi kutufikisha safari tunayokwenda. Sawa?
Mimi nakushukuru sana mzee wangu. Umepigwa
Miaka ya nyuma hiyo.
mpaka sasa, yani miaka ya nyuma mpaka sasa.
Kwa sasa hivi hamna, yani wote wako vizuri.
Miaka ya nyuma kidogo.
Mwaka nyuma ni Saponko tu.
Sasa Sapongo.
Wa Saponko. Hao tulipigwa.
Kule Sapongo mlipigwa yule.
Saponko akina Ipe wote tulipigwa wale.
Mlipitia wakati mgumu.
Tulipitia wakati mgumu, ila sasa hivi tuko vizuri.
Sasa hivi wamewafuta machozi.
Yaani tuko vizuri zaidi unavyofikiria wewe. Kila mchezaji yuko vizuri, wa nje na wa ndani.
Sasa hivi hamna kupigwa bwana.
Yaani hakuna kupigwa, yani wachezaji wote wako vizuri, yani wa nje na wa ndani. Kila utakayemuingiza mwiba. Yaani ukimtoa wa nje wa ndani, yani wa ndani mwenyewe unakuta anashinda hadi wa nje yani. Wako vizuri.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako.
Sawa sawa. Asante sana.
Tulipigwa hizi.
Mimi bwana ninachowasifu viongozi wangu wa Simba, uwaga wanakuwaga makini sana katika kusajili. Uwaga hawakurupuki. Kabla hawajamsajili mchezaji ujue washamfuatilia kwa muda mrefu. Kwamba sisi labda tusajili mchezaji afu kama tumepigwa haiwezekani hicho kitu. Ila inatokea. Tunaweza tukamsajili afu akashindwa kuendana na malengo ya timu. Labda akaja akashindwa kuuzoea mfumo, kwa hiyo tukamwona mbaya. Lakini kupigwa Simba huwa kama Simba huwa hawapigwi katika kusajili.
Kwa hao wachezaji ambao umesema ambao hawakufanya vizuri, hem tutajie ni nani na nani? Maana ndo kupigwa kwenyewe huko.
Labda kwa sasa naweza kusema labda Duncan Nyoni
Huyu ndo mlipigwa.
ambaye ndo ni mzuri, sema alishindwa kuzoea mfumo kwa haraka kama wenzake wakina Papa Osman Sako ambao walikuja nao, kina Kanuti. Yuko vizuri ila alishindwa tu kuzoea mfumo. Kwa sababu mchezaji kama yule anaweza akaondoka Simba akaenda timu nyingine akafanya vizuri. Si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Ni mbele kwa mbele tu, hakuna kurudi nyuma.
Kikosi kile kina Mayele wale kina, unaonaje sajili zenu?
Safi. Kwangu mimi naona safi. Hakuna dosari pale.
Mayele umemwangalia vizuri yule?
Mimi Mayele nimeangalia vizuri. Hata yule alipata ng'ombe zawadi.
Nini kinakuvutia kwa Mayele?
Ufungaji, namna anafunga. Pahali pagumu ndio yeye anafunga. Ndio mimi navutia Mayele, ananivutia. Mahali pagumu kwa kufunga, yeye ndio anafunga. Kwa hiyo mimi nikavutiwa na Mayele.
Style yake ya ushangiliaji ile? Anaposhangilia. Anashangiliaje Mayele?
Bwana ameshangilia ni kama ushangilia wa kawaida.
Ndio tuoneshe sasa anashangiliaje. Kama tujue kweli unamfuatilia Mayele.
Mimi simfuatilii sana. Lakini huwa ni siku moja moja. Siku moja moja nafuatilia. Lakini ushangiliaji wake ule wa namna hii, mimi maana kidogo unanifurahisha vile.
Na mzee wangu wewe umeifuatilia Yanga kwa muda mrefu. Tuambie ni sajili gani ziliwahi kufanyika, wachezaji walisajiliwa pale Yanga ukasema da, hawa wachezaji kama tumepigwa, mbona viungo vyao vidogo?
Usajili wa mwaka juzi na mwaka ule wakati Simba anachukua ubingwa, kwa kweli usajili ulikuwa kidogo si mzuri. Sasa hivi ndio usajili umekomaa. Wamechukua wachezaji ambao wanajua mpira maana yake ni nini. Unajua sisi wa Tanzania tunashindwa kitu kimoja. Hatuangalii mbele, tunaangalia hapa. Mtu anatoka anacheza sana vizuri mkoani huko, akifika Simba na Yanga anabweteka. Hiyo ndio kosa letu sisi Watanganyika.
Na unaweza kutukumbusha walau majina wachezaji wawili au mmoja hivi ambao mlipigwa?
Wako wengi tu, kwa mmoja wawili. Wako wengi ambao bahati mbaya majina siyakumbuki.
Au Yikpe. Au Yikpe.
Kupoza kwetu ni draw. Tunalalamika sana, imekuwaje mpaka tupate draw? Ndio kupoteza.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Lakini upande wa pili wanashangaa, oh, wametuwekea hiyo, sisi najua tutafika ubingwa, wametokea ubingwa wetu. Sasa pointi sio kwenda nazo jamani, hata leo kweli tu hata ndio draw. Watapata. Na sasa draw hakuna. Kila anayeingia mbabu. Kila anayeingia mbabu. Awe mdogo, awe mkubwa. Sisi sasa hivi tunafanya kazi kama mtindo mmoja kwa jamaa moja, ndugu moja, baba moja, mama moja. Kazi yetu sasa hivi ni ubingwa tunaotafuta, tunautaka. Sio kitu kingine. Ndio tuenda mbele ya safari tuangalie.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Baba.
Yes, mtazamaji wa Mpenja TV. Hivyo ndivyo ambavyo wasemavyo. Tumewasikia, lakini wewe pia unaweza ukatuambia ni sajili zipi ambazo zilifanyika na kwa kumbukumbu zako kama mshabiki unahisi kabisa kama vile ni sajili ambazo unaona ulipigwa hivyo, unaweza ukatuambia kwenye maoni yako. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, unaweza ukawapata Instagram kama K4S Security. Tunapewa nguvu pia na Merere Sportswear ambao hawa ni wauzaji wa jezi original na wana print hizo jezi kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana mtaa wa Mafia. Unaweza ukapita pale ukapata jezi yako, mambo yakawa madhubuti. Tupo pia na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bone Shell. Unaweza ukafika pale ukapata raba yako madhubuti kabisa. Tuko pia na Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania, lakini pia klabu ya soka ya Simba. Unaweza ukaona ukajipatia uzi wako, mambo yakawa vizuri. Nikukumbushe pia, ukihitaji kunukia vizuri ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, basi eneo pekee ni Fabulous Perfume. Fabulous wanauza manukato kwenye ukanda wetu huu, unaweza ukawaona na ukakufanya ukanukia vizuri. Tuko pia na GF Trucks and Equipment Limited. Kumbuka kwamba hawa ni wauzaji wa maroli aina ya FAW na mitambo miepesi aina ya XCMG. Unaweza ukaona na mambo yakawa vizuri. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, kaa karibu na sisi, usisahau kusubscribe. Hivyo ndivyo wasemavyo. Kwa heri.
Oh, in! Wow!